Tunakumbushana kuhusiana na swala kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninajua daftari kubwa lilipita, wote tumeshajiandikisha na tuna vitambulisho vyetu vile, si ndio? Kile kitambulisho ulichonacho kile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani ambako tunakwenda kuchagua wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Lakini uchaguzi huu wa kesho kutwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 tunakwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Usikojiandikisha kwenye siku hizi hautopata nafasi ya kwenda kufanya nini? Kwenda kupiga kura. Lakini kwa kuwa serikali yetu inaundwa kuanzia chini, sasa tunaanza kwenda kuunda serikali ambayo itakwenda kutuongoza kwa miaka 5 ijayo. Sasa hivi tukachague viongozi wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa pamoja na vitongoji na kamati zao.
Na sasa hivi tunaenda kwenye viti wa vijiji kama tulivyokuwa tumeongea jana, tuendelee kusambaza ujumbe, watu wakajiandikishe kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20. Usipojiandikisha hutapiga kura. Kura yako ni ya msingi, kura yako ni ya thamani. Tunaisubiri sana wananchi, tukajiandikishe, tuhamasishane, tukajiandikishe tarehe hiyo itakapofika. Nashukuruni sana.
Na tumefurahi sana, babu hapa alikuwa anatuambia kwamba anaridhika kabisa na huduma, endeleeni kuchapa kazi. Hii ndio anachotaka Dr. Samia, si ndio?